Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa mpya kabisa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuhusu wabunge wa viti maalum ambao waliapa na baadaye kusababisha mtafaruku mkubwa ndani ya chama na hata nje. Mwezi mmoja uliopita tangu wabunge 19 wa viti maalum waliokuwa wanachama wa CHADEMA kufukuzwa licha ya kuapishwa na Spika wa Bunge Job Ndugai ili kutumikia nafasi hiyo, tunaarifiwa kwamba wamekata rufaa kupinga uamuzi wa kuvuliwa wanachama utakaomaanisha kuikosa safari hiyo ya uwakilishi bungeni. Wabunge hao wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA Halima Mdee walifukuzwa wanachama Novemba 27 na kamati kuu ya chama hicho baada ya kwenda kuapishwa kuchukua nafasi 19 za wabunge wa viti maalum ambazo zilisusiwa na chama hicho kinachopinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Pamoja na kufukuzwa huko, wabunge hao walikuwa na haki ya kukata rufaa ndani ya mwezi mmoja kwa mujibu wa katiba ya chama, na jana ndiyo ulikuwa mwisho wa kupokea rufaa zao. Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi wa mambo ya nje, itikadi na uhusiano wa CHADEMA John Mrema amesema mpaka jana asubuhi wabunge 13 walikuwa wamepeleka barua za kukata rufaa katika ofisi za makao makuu ya CHADEMA zilizoko mtaa wa Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mpaka leo asubuhi walioleta rufaa ni 13. Tunasubiri hadi saa 10 jioni kujua wangapi wataleta, kwani bado muda wanao, alijibu Mrema kwa ujumbe mfupi. Hata hivyo, alipotafutwa kuanzia saa 10 jioni ili kujua kama rufaa hizo wameongezeka idadi ya watu waliokata rufaa ama la, hakupatikana tena kwenye simu yake. Juhudi za kumpata katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika nazo hazikufanikiwa, kwani simu yake iliita bila kupokelewa. Mbali na Mdee, wabunge wengine waliofukuzwa wanachama ni Esther Matiko, Grace Tendega, Cecilia Pareso, Esther Bulaya, Agnesta Lambati, Nusrati Hanje na Jessica Kishoa. Wengine ni Hawa Mwaifunga, Tunza Malapo, Asia Muhamedi, Felista Njao na Njengwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Fiao, Anatropia Theonest, Salome Makamba na Conchesta Rwamlaza. Katiba ya CHADEMA katika ibara yake ya 543 ya katiba ya CHADEMA inaeleza mchakato wa kukoma wanachama wa nafasi ya kukata rufaa kwamba hutokana na kuachishwa ama kufukuzwa na tawi lake ama ngazi nyingine ya chama kwa mujibu wa katiba kwa kukosa sifa za kuendelea kuwa mwanachama ama kuwa na mwenendo usioendana na itikadi, falsafa, madhumuni, kanuni, maadili na sera za chama. Mwanachama atakuwa na haki ya kukata rufaa kwa ngazi ya juu kama hakuridhika na adhabu hiyo. Kwa mujibu wa wabunge hao waliofutiwa wanachama wao na kamati kuu, wanatakiwa kukata rufaa baraza kuu ambalo kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ibara ya 7 3e ya katiba ya CHADEMA lina jukumu la kusikiliza na kutoa uamuzi juu ya rufaa za uchaguzi na kinidhamu kutoka ngazi za chini. Endapo baraza litashikilia msimamo wa kamati kuu, akina Mdee bado atakuwa na nafasi ya kukata rufaa katika mkutano mkuu ambao kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 710F kazi yake ni pamoja na kuzingatia na kutoa uamuzi juu ya rufaa na masuala ya kinidhamu yaliyowasilishwa na baraza kuu. Endapo mkutano huo utashikilia uamuzi huo, wabunge hao wanaweza kwenda mahakamani wakitaka. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Disemba mosi, wabunge hao walisisitiza kuendelea kuwa wanachama wa CHADEMA wakijiita wanachama wa hiari. Sisi tutakuwa wanachama wa hiari, tutafanya taratibu za ndani ya chama kwa mujibu wa katiba. Mamlaka ya rufaa ni kikao cha juu kwa maana ya baraza kuu kilichofanya uamuzi. Tunakipenda CHADEMA, tutakiheshimu CHADEMA, hatutaondoka CHADEMA, tutabaki wanachama wa hiari mpaka tutakapokwenda kujadili mambo yetu ya ndani na kuyamaliza, alisema Mdee. Mdee hakupatikana kulizungumzia swala lao la kukata rufaa ndani ya chama hicho.
Akitangaza kuwafukuza wanachama wa bunge hao, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema licha ya chama hicho kukataa kupeleka majina ya makada wanaostahili uteuzi wa viti maalum kwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hatua ya wabunge hao kwenda kuapishwa imeenda kinyume na katiba ya Tanzania. Alivitaja vifungu vinavyokiuka na kukiukwa kuwa ni 78 ibara ya 3 inayosema majina ya waliopendekezwa na tume yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya tume ya uchaguzi kuridhia kwamba sheria imezingatiwa. Ibara nyingine ni ya 67(1)b inayoweka masharti na sifa ya mtu kuteuliwa kuwa lazima apendekezwe na chama cha siasa.
Kwamba hakuna yeyote aliyelipwa. Jamani, mimi ni muhanga jamani wa siasa za nchi hii, muhanga kweli kweli. Na tunapozungumza nina makesi mengine yamebaki. Tunapozungumza juzi tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi kati ya wagombea wengi, ni bahati mbaya tu internet yalizimwa. Mimi kati ya wagombea wengi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye vituo asubuhi kuonyesha namna gani uchaguzi umekuwa rigged. Kwa nitakuwa mwenda wazimu. Jana nimeonyesha uchaguzi ulivyoenda, alafu leo ninapokea mpunga. So what? Kwa ninadhani kwamba ni muhimu haya yasemwe ili watu wengine wasije wakachukulia hizi changamoto zinazotokea kama sehemu ya kutaka kukivuruga chama, kuvuruga taasisi yetu, kuchanganya wanachama na kadhalika. Na asubuhi niliamka nikiwa na mamangu nyumbani. Nikamwambia mama, nipe neno. Akaniambia kasome Zaburi ya 35. Kwa naomba na nyie msome Zaburi ya ngapi? 35 mkirudi huko kwenu. Hiyo Zaburi itawapa mambo mengi sana. Kwa najua kuna watu wanavizia. Yani Halima ndio wakati wake huko. Sasa mimi nasema kwa kuwa mimi moyo wangu umenyoka na moyo wangu ni mweupe, anayefikiria ni wakati wangu sio kufanyaje, imekula kwake big time. Lakini pili, tumekuwa tukidanganya danganya, unasikia care alert. Leo nimeamka asubuhi niko zangu Mbweni huko na wazazi wangu. Nasoma kajitu kamoja ambako sikajui ni kanani by the way. Sijui kama mwe kumtafutia au kutafuta hata mwanachama mmoja Chadema, maana siku hizi ndio wanakuwa source wa taarifa wa Chadema, wanasema wamefungiwa magorofa sio wapi, sio Masaki sijui. Unajua nikamsoma nikaona huyu dogo ama kubwa ama sijui ni mtu aina gani. Inawezekana naye analipwa na watu kuvuruga vichwa vya wanachama wa Chadema ili tugongane. Sasa Chadema anajua anawasaidia, anapa information, kumbe anaweza akaa na kamoja kana ukweli, lakini vile 99 vyote ni uongo. Kwa hiyo tunavuruga kichwa, tunavurugana, maisha yanakuwa hayaendelei. Sisi wote hapa kila mtu ametoka kwake hapa. Kila mtu ametoka kwake. Hatujai kupata ulinzi sio tu wa usalama wa taifa, hata wa mgambo. Sio kama unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakuna ulinzi wowote. Sisi tunalindwa na Mungu. Kwa ninashauri sana huyo mtu uko ajue kwamba atasubiri sana kama anaweza kanichonganisha na chama changu. Atasubiri sana kama anadhani anaweza kanichonganisha na wanachama na taifa kwa ujumla. Nimesema niliweke hili ili tuwe makini na tahadhari kwa kila jambo ambalo tunaletewa, kwa sababu linatengeneza mgogoro baada ya kutuunganisha pamoja. Nikija kwenye msuli wa mambo sasa, huu ulikuwa tu ni utangulizi. Kwanza niseme hivi, tuliitwa kuhudhuria kamati kuu tarehe 25. Mimi binafsi nipata barua saa 10 kasorobo jioni. Nipata barua kwa njia ya simu, na naamini na Mheshimiwa Matiku nadhani hakupata, lakini wengine kila mtu alipata Kwa muda wake yeye. Lakini wote kwa wote ni kwamba tulipata tarehe 25. Tukitakiwa kuhudhuria kikao cha kamati kuu tarehe 27 saa 2 asubuhi. Kutokana na sintofahamu iliyojitokeza tarehe 26 mwezi wa 11 tulimwandikia barua katibu mkuu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.